Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amesema serikali itaboresha zaidi maonyesho ya Nanenane kwa kuhakikisha wanashindanisha wafugaji, wakulima na wavuvi kwenye ngazi ya kata na wilaya kabla ya kuingia kwenye maonyesho ya Nanenane ngazi ya kanda. Ole Nasha ameyasema hayo baada ya kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya Nanenane kanda ya kaskazini yanayoendelea jijini Arusha.
Kwa sababu kwa sasa ilivyo, Nanenane inaelekea kuwa kama maonyesho ya biashara, inakuwa ni kama trade fair kama nyingine, imekuwa kama Sabasaba. Kwa hiyo ni lazima tukae tuangalie ni namna gani tunaweza tukarudi kwenye lengo la awali la kuanzishwa kwa maonyesho ya Nanenane. Na mimi na wenzangu tumejadiliana pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao tumekuwepo hapa. Tunafikiri kuna haja ya kurejea kwenye utaratibu wa zamani ambao ulikuwa unatumika katika kutayarisha sherehe za Nanenane, maonyesho ya Nanenane. Zamani ilikuwa ni lazima kwanza kufanya mashindano ya wakulima, wafugaji na wavuvi huko wanakotoka kwenye ngazi za kata, ngazi za wilaya, na ndio wanapata watu wa kuja kupeleka bidhaa, mazao au mifugo, ndio wanapata nafasi ya kupeleka Nanenane kama washindi. Sasa siku hizi utaratibu umeachwa, na ndio maana nafikiri ushiriki wa wakulima, wafugaji na wavuvi umeendelea kupungua.
Kwa upande wake, Spika mstaafu Anne Makinda ametoa ushauri kuhusiana na ruzuku zinazotolewa.
Mimi sio muumini sana wa ruzuku, sio muumini sana wa ruzuku. Natakiwa mkulima mwenyewe aanze kujipangia kwamba nimelima mwaka huu, nimepata mazao haya. Nilipokuwa nalima mwaka jana nilikuwa natakiwa ni mifuko mitatu ya mbolea. Basi haya mapato uliyopata weka pembeni mifuko mitatu ya mbolea, kwa sababu mimi uzoefu wangu na ruzuku nimehangaika nayo sana. Inapofika wakati wa ruzuku, wala upewe hata mbolea, mfuko mmoja tu. Sasa mfuko mmoja utakuondoa maishani jamani, eh? Yaani ni utani wa ruzuku. Sio kwamba ruzuku unapewa kwamba utaulima leo mwaka kesho ruzuku umeipata, umebadilisha maisha yako, kesho naambia mimi tena ruzuku sihitaji, natosheleza mwenyewe. Hiki hakitokei. Kwa hiyo kila mwaka ukifika mtu anagombania mfuko mmoja wa ruzuku, mfuko mmoja wa ruzuku. Mimi nasema hiyo ni dalili ya kurudi nyuma. Inaleta umasikini zaidi kuliko kwanza mentality yako inafika wakati ufikiri nijiongeze kiasi gani, nawaza ruzuku inakuja lini?